Naitwa Alex Faustin Temba, Katibu Mkuu SHIMIWI. SHIMIWI, shirikisho la michezo la wizara, idara na idara zinazotegemea pamoja na taasisi Tanzania Bara. Leo hii tuko jijini Mwanza katika shughuli ya michezo. Kalenda yetu ya mwaka 2025 imejielekeza kwamba katika mwezi huu wa mwisho wa Agosti michezo yetu itaanza rasmi hapa jijini Mwanza. Na leo siku ya tarehe 30, kama unavyoona nyuma yangu, viongozi wa vilabu mbalimbali zaidi ya vilabu 55 vimeshathibitisha kushiriki katika michezo hii na ndio viko nyuma yangu hapa vikiendelea na utaratibu wa kupanga ratiba ya makundi. Tunaanza na ratiba za makundi ya mchezo wa mpira wa miguu, netiboli na kuvutana kwa kamba. Na ratiba yetu rasmi siku ya uzinduzi wa michezo yetu utafanyika siku ya tarehe 6 Jumamosi hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Kwa mwaka huu tunategemea timu zaidi ya 70 kushiriki michezo yetu, na kauli mbiu yetu imeelekeza katika afya ya utumishi, lakini tumesisitiza kwamba michezo mahala pa kazi hujenga afya. Tujitokeze tarehe 29 Oktoba 2025 kwenye uchaguzi mkuu wa serikali Tanzania.
Jina naitwa Apollo Kayungi, ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya shirikisho la michezo ya wizara, idara, mikoa pamoja na taasisi za serikali SHIMIWI. Siku ya leo tulikuwa na kikao na viongozi wa vilabu. Kazi kubwa ilikuwa ni kupanga makundi, ambapo viongozi kama ilivyokuwa desturi yetu huchagua makundi hadharani na kupangiwa, kisha tunawasomea wanajijua kwamba wako kundi gani. Zoezi la kupanga ratiba linatokana na yale makundi ambayo wamechagua. Tunayo makundi 8 kwa kila mchezo. Kwa hiyo tuna mpira wa miguu na makundi 8, netiboli makundi 8, kamba wanawake makundi 8, kamba wanaume makundi 8. Na viwanja vitakavyotumika katika michezo hii ni Bwiru Boys, Sabasaba, Mabatini, Nyamagana na Nsumba Boys. Kwa hiyo tumemaliza kupanga makundi, kesho tutaanza kupanga ratiba ambapo tutatoa ratiba mapema jioni ili watu waweze kujua tarehe 1 ambayo ni Jumatatu ndo kick off tunaanza michezo yetu. Kwa hiyo jioni watu watakuwa wanajua nani anaanza kucheza uwanja gani na muda gani. Hii ni michezo ya watumishi wa umma. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunacheza kwa kanuni za michezo, lakini pia tunatawaliwa na kanuni za utumishi wa umma. Kwa hiyo natoa wito kwamba kwa mtu yeyote ambaye amelipwa hela ya serikali posho na akasema analeta timu, natoa wito kwamba wahakikishe timu zote walizoziorodhesha zinakuja uwanjani. Mbali ya hapo, kuna faini ambazo tuliwekeana kanuni. Kwa hiyo mtu ambaye hataleta timu atatozwa faini, kisha tutaandika barua kwenda kwa mwajiri. Sasa hapo ndio itajulikana kwamba mwajiri amelipa wachezaji hapo hujaleta timu. Kwa njia nyingine ni kwamba itakuwa ni ubadhirifu wa hela. Kwa hiyo viongozi wote ambao watakiuka utaratibu ambao tumeweka, aidha kutokuleta timu, watawajibishwa na taarifa zitaenda kwa mwajiri.